Tell me about your first love. Penzi lako la kwanza. Maana nimekupa langu tu story yangu, I only shared part of me.
Ah, mimi diva, mimi sijui niiwekeje sad story. Mi penzi langu la kwanza mimi nilibakwa.
Na mwanamke alikuforce.
Yani yani ilikuwa tuna date, yani unajua ukiwa hujawahi kufanya mapenzi, una date na mtu ila anakuwa muoga kufanya naye mapenzi.
Pole.
So akawa anakuja kila siku. Akija
Ndio mnafanya hicho kitu.
tunakaa, tufanye tunakaa, baadaye namsindikiza. Kumbe mi naona tu fresh, yani nimekaa na mpenzi wangu kaondoka, kumbe yeye anachukia.
Ndio huyo ex wako.
Ah, huyo sasa inaongelea first love sasa.
Ah, kwa hiyo ex wako sio first love wako.
Ah, hapana.
Damn. Kwa nini ex wako unamchukia sana?
Ex wangu nimekwambia mi ex wangu namchukia.
Kwa sababu tu ulimfumania.
Yaani mara tatu kwa siku moja.
Is that the reason ya kumchukia?
Ah, yani ni kama vile ni kama mtu alipanga kuniumiza makusudi. Cause mara ya kwanza ile nimemfumania, akaniomba msamaha.
Okay.
Baadaye saa 8 tena nakutana na mtu namfumania tena. Alafu mimi sio, unajua sio kwamba nafumania eti namfumania ile kwamba nimemkuta tu kasimama na mtu. Yaani kwenye zile namfumania zile engo ambazo huwezi kuniambia story nyingine.
Yani live, wanasema red handed.
Eh.
Damn.
Ah, hiyo ya pili so niliondoka ili baadaye sasa nikirudi nikisettle ndo nitakuja nideal na hiyo swala. So mimi huwaga sio mtu wa kuchukua action hapo kwa hapo.
Lakini after that ulilia labda what really happened?
Ya nililia. Hiyo nayo ni kweli.
Ulilia?
Nililia sana kwa kweli.
Okay.
Cause mimi na tabia.
Mi sijai kulia kisa mapenzi.
Ah,
Unless labda hasira. Nina hasira sana mimi.
mimi nikimpenda mtu huwa yani huwa nimenyooka. So nikiona mtu tena ananiumiza tena kwa ambayo si inafika stage naanza kuhisi ananiumiza makusudi.
Pole.
So wakati nimesema ngoja nijipe time then nitakuja nijue nini kwa nini tena nimemkuta mara ya pili, nikamkuta kwa mara ya tatu.
Kwa ulijipa time for how long?
Ah, yani pale sasa nikashinda, unajua nilikuwa nawaza tukio la mchana nikapigwa lingine. Yaani ushaenda upigwe risasi ya mguu unataka kuinuka wanachapa ya kiuno. Unabidi ukae kabisa.
Mapenzi ya kufumaniwa mi.
So ka juzi ndo nimetoa kwenye bio yangu, nilikuwa nimeandika pale kwenye bio "I don't believe in love."
Right now you believe in love.
Ah, nimeitoa tu kwa sababu
Sasa hivi unaamini kwenye mapenzi.
hapana, siamini 100%. Ila
Mi naamini kwenye mapenzi because I'm in love, so I know how it feels.
mimi labda atokee mtu ambaye atanifanya niamini mapenzi 100%, but
Kuna watu they really care, they're just there for you. Yani hata kama watreat vipi ukuwe na hasira naye, hata anavyoongea na wewe very calm. Like mimi I believe in love.
sasa shida mimi mapenzi naionaga kwenye engo nyingine. Mi mapenzi ya kutafutana kila saa yani sioni kama ni mapenzi.
Mi ndo nayataka kila saa niulize umekula baby, what are you doing?
Bo.
Unataka kwenda shopping baby, where do you want to go for a vacation?
Ah, basi ndo maana mi napigwa matukio sana.
Me I want my man to be my man, to take care of me. Kwa nikikuona huna zile njia ambazo I think nazihitaji. I always tell you, I don't need relationship with you na mwanaume mwingine, pita kushoto, pita kushoto, like that.
Da.
Mwanaume lazima uwe mwanaume. Alafu mwanaume nikwambie side side, lazima uwe romantic.
Mimi naweza kufanya hivyo ila mimi sitaki kufanyiwa.
Mara mwisho wewe kumuita mwanamke baby lini?
Babe.
Nani ulimuita baby leo mchana?
Leo mchana nimemuita babe. Amanti.
Nani?
Amanti.
Amanti ni nani?
Yupo hivi Amanti.
Ni msichana?
Eh.
Ni baby wako?
Eh?
Ni baby wako?
Eh.
Kwa una baby wangapi sasa?
Kwani baby ni nani? Baby, mbona nyinyi naonaga mnaitana tu baby na mtu yoyote?
Kwa hamna mtu mwingine ulimuita baby leo mchana?
Asa yani mimi kuita baby sio kwamba lazima tuwe tuna date.
Ndio najua nani umemuita baby leo, sema ukweli.
Kuna majina nikikuita manake leo nimemuita baby, leo baby.
Kwenye message WhatsApp hamna mtu ulimuita baby.
Leo hapana, kwa sababu leo sijatumia simu muda mwingi.
Hujatumia simu muda mwingi.
Eh, leo nilikuwa busy sana leo. Sijatumia simu muda mwingi.
Kwa mara mwisho kumuita mtu baby ilikuwa lini?
Nadhani jana.
Jana, ambayo ndio huyo Amanti.
Jana nimemuita
Jikanyage vizuri.
jana nimeita baby watu wengi jamani. Jana baby nilikuwa nazigawa kama njugu.
Kwa nini jana uligawa sana baby? Kwa nini?
Si watu ambao nilikuwa nakutana nao. Yeah.
Kina nani?
Diva, kuna unamjua, you know Diva?
Yupi huyo?
Diva Queen of Eyes.
Maana Diva ni mmoja tu Tanzania, niko hapa mbele.
Yupo mwenzako anaitwa Diva Queen of Eyes.
Yule sio mwenzangu, yule mdogo wangu.
Yes, yupo Dori, nani Shu namuitaga baby pia.
Dori.
Dori.
Hamna mtu mwingine ulimuita baby?
Ah, Lina.
Lina Sanga. Leo saa 6:23 mchana. Nani ulimuita baby?
Ah, nimekuita baby. Wewe nimekuita baby. Toka jana.
Kweli?
Jana.
Natoka jana.
Babe. Nilikutext babe.
Uliniita ye baby, nikashangaa. Mbona baby, mbona sasa hivi unaikana?
Ah, jana nimezigaa sana baby jamani.
Kama njugu.
Yeah.
Una event ngapi zinakuja by the way?
Bye.
Nimependa hiyo ambayo unaenda kulisha watoto pale Ubungo Darajani.
Ubungo. Yeah.
Wale ni watoto ambao wana uhitaji wanasema Kiswahili.
Yes, wahitaji watu ambao wanakaa kwenye mazingira magumu, wanakaa nje, wanaitwa watu wanapenda kutumia watoto wa mtaani.
Wanatumia kama watoto wa mtaani.
Yeah.
Yeah. Man.
So mimi huwaga naamini sisi wote ni watoto wa mitaani kwa sababu mitaa imetulea.
Kabisa, we've both been there.
Na nilikuwa mtoto wa mtaani kwa sababu mimi na imani kila mtu kuna support ashai kuipata kutoka kwa mtu ambaye sio ndugu.
Mimi nilipata support hivyo kwa mdogo kwa Richard.
Yeah, kwa mtu ambaye tu katokea mmekutana mitaani kwa ndio.
He was there for me yani.
So that why nikasema mitaa imetulea kwa sababu mimi nimewahi wakati nataka kujiunga na chuo kikuu, kuna baba wa rafiki yangu anaitwa Ibada, babake anaitwa Rama.
Kabisa. Rama.
Anakaa Mbezi pale, alinilipia ada. So yani simjui, sio ndugu yangu, so yani tumekutana tu mtaani akanilipia ada.
Okay.
So na bila ile ada mimi nisingeanza chuo. That why nikaamua kusema mitaa imetulea.
I understand. Sometimes kwenye maisha bibi yangu alinifundisha, alisema ndugu unawatengeneza.
Lavidavi.